Taasisi ya Wataalamu wa Udhibiti na Udanganyifu Tanzania ina wanachama 224 na waliofaulu mtihani kuwa wataalamu wa udhibiti na ufisadi katika kiwango cha kimataifa wapo 45 tu. Kwa upande wa Zanzibar wapo wawili pekee. Hivyo uchache wa wataalamu wa udhibiti bado ni changamoto kubwa nchini. Akizungumza katika mkutano huo, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango, Dkt. Saada Mkuya Salum amesema ili kudhibiti viashiria vya ubadhirifu wa mali za umma ni vyema taasisi zote kushirikiana katika kuziba mianya ya vitendo vya rushwa na ufisadi nchini.
Tungeomba kuwepo na sera na mwongozo wa kitaifa wa udhibiti wa udanganyifu katika taasisi za umma na hasa Wizara ya Fedha ambao ndio wizara mama inayosimamia haya.
Kushirikiana na nyinyi katika kuandaa sera ya udhibiti wa ubadhirifu hapa Zanzibar. Kwa hiyo hili tutalifanyia kazi ili liende sambamba na mpango wetu ambao tutauingiza katika bajeti katika mwaka wa fedha unaokuja, lakini vile vile tukitoka sera basi tutaandaa miongozo ambayo itafuata vizuri.
Tumekwisha anza kuandaa sera ya udhibiti wa vihatarishi ikiwemo vihatarishi vya udanganyifu kwa maana ya sera ya kitaifa. Lakini kama wizara tumetoa mwongozo wa udhibiti wa vihatarishi vya udanganyifu, lakini pia mwongozo wa udhibiti wa udanganyifu katika taasisi mbalimbali.
Hakuna taasisi moja inayoweza kupambana na udanganyifu peke yake. Inahitajika ushirikiano wa kimkakati kati ya serikali, mashirika binafsi, taasisi za fedha, wasimamizi wa sheria, wataalamu wa teknolojia na jamii kwa ujumla.
Sababu hawa professionals kwanza ni watu wako na integrity yao, tena wako na ujuzi ya kusaidia kuzuia hiyo ufisadi.
Mkutano huo umewashirikisha wataalamu wa ndani ya nchi na nje ya nchi kujadili mikakati ya udhibiti wa mianya ubadhirifu wa mali za umma na kubadilishana mipango mikakati. Kutoka Zanzibar, Tumwa Saidi, Azam News.